Wa salatuhu wa salamuhu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi salatan daimatan mustamirratan ila jami'il mukallafin almu'minin. Amma ba'du, fayaqulu alhaqqu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sadaqallahul azim. Watukufu wa Islam, baada ya kuregesha himdi kwake yeye Allahu jalla jalaluhu wa azza jaruhu kutuwezesha kuidirika tena Ijumaa ya leo. Kwa hakika hili si jambo la kawaida na wala si jambo la ada, isipokuwa ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuandikia. Kwa kawaida Muislamu katika kukabiliana na neema yoyote, ibada kubwa inayomwelekea ni kuregesha shukrani kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha akatuambia, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Leo watu wengi sana neema za Mwenyezi Mungu twaziona kama vile ni mambo ya kawaida. Mtu anavuta pumzi ya uhai kutoka siku moja mpaka siku ya pili, hilo kwake yeye anaona kuwa ni jambo la kawaida. Au mtu aweza akapatiwa pumzi ya wiki nzima kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, bado yeye anaona tu hilo ni jambo la kawaida. Mtu anapambaukiwa asubuhi bila afyati wa salama, hali akiwa ni mzima, afia yunayo, amani anayo, chakula cha siku ile anacho. Hayo yote leo wengi tumeghafilika kuona ya kwamba yanaingia katika neema, twaona kwamba ni mambo ya kawaida. Mwenyezi Mungu ametuambia wa qalilun min ibadiya shakur, wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wachache, akthara nasi la yashkurun. Basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa ibadihi alqalil, katika waja wachache wanaotekeleza shukrani. Basi na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwao inshallah taala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuambia katika hadithi ambayo kwamba ilikuja katika mapokezi ya al-Imam al-Bukhari, Mtume asema man asbaha minkum, yeyote atakayepambaukiwa miongoni mwenu, aminan, hali ya kuwa amani ako nayo, ana amani yeye mwenyewe katika nafsi yake, ana amani nyumbani kwake, ana amani hata katika maeneo anayoishi. Asbaha aminan, amepambaukiwa hali ya kuwa amani imemtawala. Wa muafan fi jasadihi, na licha ya kuwa amepambaukiwa amani ako nayo, lakini amepambaukiwa hali ya kuwa anayo afia fi jasadihi, anayo afia ya mwili wake. Wa indahu kutu yaumihi, na chakula cha siku yake akawa yunacho. Breakfast ameipata, lunch ameipata na sapa, chakula cha siku nzima ako nacho. Neema ngapi hizi? Neema tatu. Kwanza, amepambaukiwa hali ya kuwa imani yunayo, kisha na afya ako nayo, hakuna ugonjwa unaomtatiza, na chakula cha siku ile ako nacho. Basi mtu huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fakaannama huziyat lahu dunya, mtu huyu ni sawa sawa ya kuwa amekusanyiwa ulimwengu, amekusanyiwa ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Huyu ni tajiri, huyu ni mfalme, huyu ni kama waziri ambaye kwamba wamiliki kila kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema wenye kushukuru neema zake inshallah. Ndugu zangu Waislamu, tukirudi katika maudhui ya leo tuliyoyakusudia, hutuba ya leo imegusa suala moja muhimu sana ambalo kwamba suala hili lau lingeweza kupatikana katika mujtamaa wetu, basi bila shaka mujtamaa wetu ungekuwa ni mujtamaa wa amani, ungekuwa ni mujtamaa wa watu kuishi kwa furaha na utulivu. Na jambo lenyewe ni jambo la al-amanatu. Al-amanatu, uaminifu. Leo katika mujtamaa wetu tunaoishi, usalama umekosekana, amani imekosekana, furaha, utulivu umekosekana. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosekana ile misingi ya amani. Hii amani hii inayotajwa, amani ina misingi yake. Haiwezi kupatikana amani wakati misingi yake imekosekana, kwa sababu jambo lolote likikosa msingi haliwezi kuwa. Sasa moja katika msingi wa kuleta amani katika majumba yetu, katika mujtamaa wetu na katika maisha yetu kwa ujumla, moja katika msingi wake amani ni al-amanatu, uaminifu. Uaminifu ni jambo muhimu ambalo kwamba linalohusiana na masala mawili muhimu.
Uaminifu ambao kwamba unaohusiana na masala ya watu kuwajibika katika kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuna upande wa kutekeleza haki za viumbe, haki za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ikiwa uaminifu umepatikana, ina maana ya kwamba haki za viumbe, haki za Mwenyezi Mungu zitaweza kusimama, zitaweza kutekelezwa. Na ikiwa uaminifu utakosekana, ina maana ya kwamba dhulma ndizo zitakazokuwa nyingi, na dhulma zikiwa ni nyingi haiwezi kupatikana amani, kwa sababu Allah ametuambia alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Mahala popote pakiwa na dhulma hakuna amani itaweza kupatikana, shekhe. Na mujtamaa wowote ambao kwamba kuna dhulma kati ya watu hakuna amani itaweza kupatikana katika mujtamaa huo. Na nyumba yoyote ambayo kwamba ndani yake kuna dhulma baina ya wale wanaoishi ndani yake, nyumba hiyo haiwezi kuwa na amani. Allah ameshatuambia alladhina amanu, wale ambao imani zao ni imani za kisawasawa, imani zao ni imani za kisawasawa zafanya kazi. Kisha walam yalbisu imanahum bidhulmin, na imani zao hawakuziharibu, hawakuzichanganya na dhulma, wamejiweka mbali na dhulma, imani zao zikawa salama. Allah asema ulaika lahumul amnu, hao ndio watu ambao watakuwa na amani katika maisha yao na katika mambo yao yote. Wa hum muhtadun, na watakuwa ndio watu waongofu walioongoka katika ile njia ya sawasawa inayotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sitaki tuingie sana katika masala ya kuangalia al-amanatu lahi. Nataka leo kwa dakika chache hizi tuangazie mahala pamoja al-amanatu fi taamuli baina nas, uaminifu katika kuamiliana watu wao kwa wao. Tuliangalie hili, uaminifu ukipatikana katika muamala wa watu wanaoamiliana, wakiamiliana kwa uaminifu, matunda yake yatakuwa ni matunda gani? Amani itapatikana vipi? Na utulivu utapatikana namna gani? Ndugu zangu Waislamu, al-amanatu fi taamuli baina nas, uaminifu wa watu kuamiliana kati yao. Jambo la kwanza, alwafau bil uhudi, ni mtu kuwa na utekelezaji wa ahadi, kutekeleza ahadi zile ambazo kwamba tunazozichukua kwa watu tunaoishi nao. Walmuhafadhatu ala huquqi al-akharina, na kuzihifadhi na kuzilinda haki za watu wengine. Wasidqu fil qawli wal amal, na mtu kuwa na ukweli wa mazungumzo na kuwa na ukweli wa matendo. Wa hadhihi sifatun adhima, khuluqun adhima, hii ni tabia tukufu Na ni sifa iliyo kubwa ambayo kwamba watu wakijipamba nao sifa hii ya al-amanatu, kuwa na uaminifu katika kuamiliana na watu, ni sifa kubwa sana hii, na ni tabia iliyotukufu sana ambayo kwamba inayoleta utulivu baina ya watu, inayoleta amani baina ya watu. Na mtu mwenye kujipamba na sifa ya al-amanatu ndio anakuwa na heshima. Ndio Mtume akatuambia al-amanatu izzun, uaminifu ni heshima, uaminifu ni cheo. Mtu ukijipamba na sifa ya kuwa na uaminifu, wewe utaheshimika katika jamii yako, utaheshimika, utakuwa na cheo, utapanda daraja. Lakini kadri ambavyo kwamba uaminifu unavyokosekana ndani ya mtu, ndio kadri hata ile hadhi yake na heshima yake kushuka. Alwafau bil uhudi, kutekeleza ahadi ni moja katika uaminifu katika kuamiliana na watu. Wanawake tunawaahidi mangapi wakati tukienda kuwaposa? Wanaume wengi sana tunapenda kuwaposa wanawake. Sasa wakati wa kuzungumza nao, wakati wa kumtongoza ule, umemwahidi mambo mangapi? Mengi sana. Oh, mimi ukinikubalia nitakununulia gari. Kisha baada ya kumuoa, akija mwenyewe kuuliza ile gari ulioniahidi vipi, wamwambia wacha gari, hata punda upati. Hapo itakuwa hakuna tena uaminifu. Mwanamke anaahidiwa mambo mengi sana, na wengi twapenda kuwaahidi wanawake mambo ambayo kwamba hayapo ndani ya uwezo wetu. Twawaahidi wanawake. Wamwahidi mtu, bwana nitakununulia ndege, mwenye hata wheelbarrow una. Sasa ikiwa wheelbarrow yenyewe huna uwezo nayo, utaweza vipi kuchukua ahadi ya kununulia mwanamke ndege, jambo ambalo kwamba haliko ndani ya uwezo? Kisha baada ya kukubali, tukafanikiwa, tukapewa, ile ni amana tumepatiwa. Umekubali kumuoa binti fulani, ukasema naam, nimekubali. Wajua kwamba umekubali nini? Umekubali kupokea amana. Amana, hawa wanawake tuliooa, ndugu zangu, si kwamba ni wanawake tu, lakini ni amana ambazo kwamba tumepatiwa. Lolote unalomfanyia utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alwafau bil uhudi. Leo katika majumba mengi imekuwa hakuna amani kwa sababu uaminifu baina ya wake na wanaume hakuna uaminifu. Majumba mengi, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kwamba uaminifu, al-amanatu, kule kuaminiana baina ya wake na waume kumekosekana katika majumba. Ndio maana imekuwa sasa hata ile amani hakuna. Ni lazima ndugu zangu Waislamu tulizingatie sana suala zima la kuamiliana na watu linahitaji uaminifu. Uaminifu ukipatikana ndio amani itapatikana baina ya watu, na uaminifu ukikosekana itakuwa hakuna amani. Tekeleza ahadi unaomwahidi mkeo, tekeleza ahadi unaomwahidi jirani yako, tekeleza ahadi unaomwahidi mwanao, tekeleza ahadi unaoahidi watu wote. Kwa hivyo alwafao bil uhud, al-amanatu fi taamuli baina nnas. Kuna almuhafadhatu ala huquqi al-akharina, kuzihifadhi haki za watu wengine. Usikhini haki ya mtu, usikhini Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Abu Hanifa, wakati mmoja yeye Al-Imamu Abu Hanifa ni imamu katika maimamu wakubwa wanaotegemewa katika ulimwengu mzima, lakini pia mbali ya kwamba ni mwanachuoni, lakini alikuwa pia ni mwanabiashara. Yeye alifanya pia na biashara. Tumwangalie namna muamala wake ulivyokuwa na uaminifu katika duka lake, mahala alipokuwa akifanya biashara. Akiondoka kuna mfanyikazi ilikuwa akimwacha pale kuendelea kuuza. Kukapatikana nguo moja, nguo kama ile ilikuwa na ila, ilikuwa na kasoro nguo kama ile. Akamwambia, bwana, mimi naondoka, lakini ninachokwambia, akija mteja yoyote hapa kuja kuinunua hii nguo, mwambie jambo la kwanza, nguo kama hii iko na ila, ila yake ndio hiyo hapo. Mwenyewe akiridhika kuinunua sawa, mpe, lakini wakati akikataa usimlazimishe. Alimamu Abu Hanifa akaondoka, akaendelea na safari zake. Kwa bahati nzuri akaja mteja katika kuchagua nguo, akaiona ile nguo aloambiwa na Alimamu Abu Hanifa kuwa ilikuwa na ila. Ule bwana kasahau kumwambia. Yule bwana akatoa senti, akafungiwa nguo, akaondoka mteja wa watu. Baada ya kuondoka Alimamu Abu Hanifa, wakati aliporudi akaipata ile nguo iliyokuwa na kasoro imeshatukuliwa, haipo. Akamuuliza, nani alioinunua? Je, umemwambia venye ambao kwamba tulivyozungumza? Akamwambia, ya Imam, kwa hakika mimi nimesahau kumwambia ule mteja ila ya nguo kama ile. Alimamu Abu Hanifa akamwambia, toka tumtafute mpaka tumpate mtu mwenyewe, kwa sababu huyo tumemuuzia kitu ambacho kwamba kina kasoro, kuna ghush pale imefanyika. Angalia watu bwana walivyokuwa na muamala mzuri, walivyokuwa na uaminifu katika kuamiliana na watu. Mfanyikazi akamwambia, ya Imamu, itakuwa ni kazi ngumu kumpata, tutampata wapi kesha enda zake? Akamwambia, hapana, ngoja tujaribu. Ni bora mtu kujaribu kushindwa kuliko kushindwa kujaribu. Wakaingia sokoni, wakaanza kutafuta huku wakiuliza uliza. Kwa bahati nzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakadirikana naye yule bwana. Akamwambia, bwana, wewe ndio umekuja pale kununua nguo? Naam, nimekuja. Naam. Sasa nguo kama hii ina ila, ila yake ni hii na hii na hii na hii na hii. Ule bwana akashangaa uaminifu kiasi gani wa mtu kama huyu aliokuwa nao. Ule bwana akamwambia, na mimi zile pesa ambazo nilizozitoa nazo zilikuwa ni pesa ghushi, zilikuwa ni pesa bandia, zilikuwa si pesa nzuri, ni pesa za kuundaunda tu. Lakini kwa kuwa kwamba wewe umeonyesha uaminifu wako kwangu, ukaja ukanionyesha ila ya nguo niloinunua kwako, basi na mimi nakuthibitishia kwamba ile pesa nilokupatia pia ilikuwa ni pesa feki, twende nikakupatie pesa ya sawa sawa. Sallu ala nabi. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo muamala, ndivyo uaminifu katika kuamiliana na watu, vyenye ambavyo uaminifu unavyothibitisha amani. Hivi ndivyo uaminifu katika kuamiliana na watu unavyoleta amani na utulivu kati yao.
Leo ndugu zangu Waislamu, amani iko wapi? Kwa sababu ya kukosekana uaminifu. Ukienda katika mahakama huko utapata kesi zimejaa huko. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu, hakuna uaminifu. Hakuna uaminifu kati ya jirani kwa jirani. Hakuna uaminifu kati ya wake kwa waume. Hakuna uaminifu kati ya wazazi kwa na watoto. Hata dereva na kondakta na wao pia hawaaminiani. Utampata ule mmoja ametoa pesa mathalan kuzihisabu, basi utamuona ule mwenzake hatokubali. Kondakta anahisabu pesa, huyu mwingine dereva mpaka aje karibu atizame naye apate kuona ni pesa ngapi zinazohesabiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba hakuna ule uaminifu. Ndugu zangu Waislamu, khiana zimekuwa nyingi, dhulma zimekuwa nyingi. Ndio maana maisha yetu yamekuwa ni maisha ndarandara, yamekuwa ni maisha yaliyovurugika, ni maisha ambayo yamekosa amani kwa sababu ya kwamba ile misingi ya amani imekosekana. Na moja katika msingi wa amani kama tulivyotangulia kusema ni al-amanatu, ni uaminifu. Uaminifu ukiweza kupatikana, hakuna dhulma zitaweza fanyika. Uaminifu ni dawa ya kupambana na ugonjwa wa dhulma. Dhulma nyingi za kudhulumiana ni kwa sababu ya kukosekana ule uaminifu. Tukimalizia ndugu zangu Waislamu, kwa sababu naona wakati umetubana, ni lazima tujue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni raqibun. Raqibun ni mtu ambaye kwamba yuwamfuatilia mwanadamu, yuwamtizama mwanadamu, yuwampeleleza mwanadamu bila ya kustop, yuwamwangalia mwanadamu bila ya kupepesa. Faraqibullaha raqibullaha fi sirrikum wala niyatikum. Ni lazima tuwe na muraqabatullah. Lolote unaloamiliana na mtu ujue kwamba Mwenyezi Mungu ni shahidi, washuhudia muamala wako na watu, waamiliana nao vipi. Ile ilmu ya mtu kuwa nayo na ile istihdhar ya mtu kuhudhurisha yaqini ndani ya nafsi yake kwamba mimi ninaangaliwa na jicho la Mwenyezi Mungu, jicho la Mwenyezi Mungu laniangalia, ndio kitu kikubwa cha kumsaidia mtu awe na al-amanatu fi taamuli baina nasi. Imekuja katika hadithi ambayo tunaomalizia nao inshallah, hadithi ambayo kwamba ni sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana rajulan, palikuwa na bwana mmoja, min qaryatin baida, ambaye kwamba alikuwa akiishi katika kijiji, sehemu ya kijijini, kijiji cha mbali. Siku moja akamtembelea tajiri mmoja, ambaye tajiri yule yuaishi katika jiji fulani. Amekwenda kwa lengo la kutaka kukopeshwa, akopeshwe senti. Akaenda kwa ule tajiri ambaye ni mwanabiashara, akamwambia ahtaju ila dananiri kathira, mimi nimekuja hapa nina uhitaji, nina dharura ya pesa nyingi. Tajiri akamuuliza aina kafilu, mwenye kuchukua dhamana ni nani? Aina alshahid, aina shahidu, mwenye kuwa shahidi kati ya mkataba wangu mimi na wewe ni nani mwenye kuwa shahidi? Akamwambia kafa billahi shahidan, Mwenyezi Mungu ametosha kuwa awe ni shahidi kati yangu mimi na wewe. Tajiri akasema sadakta, akakubali. Faatahu Yani mablagha min ad-dananiri kathira, akampatia kiwango kikubwa sana cha zile pesa, ma yahtaju ilaihi, kile kiasi alichokuwa wahitaji, akakubali utajiri, akachukua akampatia. Ule bwana akaenda zake, akachukua zile pesa akaenda zake bila kuwa na shahidi na bila ya kuandikwa mdhamini, akaenda zake kule alikokuwa akiishi. Kati yake na kile kijiji, atoke kijijini mpaka afike mjini ni sharti awe na jahazi, kwa sababu kulikuwa na mto, bahari, bahrun amiqun, bahari ambayo kwamba kina chake ni kirefu sana, la yumsha alaihi illa bisufuni, bahari kama ile hawezi mtu kuipita ila mpaka awe na jahazi. Siku ya kwenda kutekeleza ahadi yake ikafika, siku ya kwenda kuregesha amana za watu ikafika, na yeye akakosa jahazi ya kumregesha kule alikoahidi. Wallahi, yule bwana akenda katika mto, akachukua khashaba, akachukua kipande cha mti, fahafara fihi, akakitoboa, akatengeneza kitobwe katika kile kipande cha mti, kisha akachukua zile dananiri, zile pesa, kile kiwango ambacho kwamba alichokopesha kule bwana, akatia katika lile tobwe. Kisha akachukua kipande chingine cha mti akakipigilia pale katikati yake, akasema, alafu akaandika kitaban, akaandika barua kumwandikia yule bwana. Ndani ya ile barua ameandika maneno haya: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inna hadhihi amanatu fulan bin fulan, hii ndiyo amana ya fulan bin fulan ambao mimi nimechukua kwake. Innahu talaba minni shahidan, yeye aliniuliza, aliniomba niwe na shahidi. Fakultu, mimi nimesema kafa billahi shahida, Mwenyezi Mungu ametosha kuwa ni shahidi. Wa talaba minni kafila, akataka nimpe mdhamini. Wa qultu, na mimi nikasema kafa billahi kafila, Mwenyezi Mungu atosha kuwa ni mdhamini. Allahumma, e Mola wangu nakuomba ifikishe hii amana kwa huyo bwana. Akachukua kile kipande cha mti, waramaha fil bahri, akakitupa katika ule mto. Kisha yeye akarudi nyumbani kwake. Ule bwana tajiri alokuwa akisubiri hiyo amana alikwenda kule mtoni kukaa ili asubiri huyu jamaa atatokeza saa ngapi kama tulivyoahidiana. Akaketi masaa mengi sana, yeye akaona hakuna boti inayokuja wala hakuna dalili ya msafiri anayekuja kwangu. Karibu akate tamaa rudi zake, mara anaona kigogo cha mti kinaelea kwenye maji kinakuja. Kigogo kile kikawa kimeundwa kwa muundo ambao kwamba si wa kawaida, kwa sababu magogo kutembea katika maji ni kawaida, lakini kigogo hiki kimepambwa sana. Akasimama hapo mpaka kile kigogo kikamfikia, akakichukua. Alipofungua ndani akaiona ile amana yake, zile pesa alizomkopesha ule bwana wa kijijini siku ile ile, pamoja na barua ambayo kwamba ameiandika. Kisha ile barua mwisho akaandika min fulani, hii barua ujue imetoka kwa fulani. Huyu bwana akashangaa sana, akastaajabu sana kuona ajabu kama hii. Lakini yule bwana kule kijijini hakutosheka, akaendelea kukusanya kiwango kingine cha pesa mpaka kikakamilika, akachukua akenda, akapata mara pili, akapata jahazi kampeleka mpaka mjini. Alipofika kwenda kuhakikisha kwamba amana ya kwanza imefika au namna gani, alipofika ule bwana akamwambia, wallahi nimeshaipata ile amana iliyotoka kwako. Watu bwana walikuwa wana muraqabatullahi, Ta'ala, wanafanya kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajabu kubwa sana. Sasa sisi leo tumekosa uaminifu kwa sababu ya kwamba hatumwogopi Mwenyezi Mungu. Turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuhudhurisheni katika nyoyo zetu, katika nafsi zetu. Masaa yote unapotembea ujue wewe watembea jicho la Mungu la kuangalia, na muamala wowote unaoamiliana na mtu ujue jicho la Mwenyezi Mungu lafanya nini? La kuangalia. Hiyo istihdhari ikipatikana ndani ya nafsi ya mtu, hawezi yule mtu kuhini amana ya mtu yeyote. Jambo la mwisho ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa. Haya matatizo yote ya kukosa uaminifu ni kwa sababu kwa mafundisho ya Mtume tumefanya nini? Tumeyaacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turudini katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe kwa haya tuliyozungumza yawe ni yenye kuleta faida kwangu mwenyewe na kwa kila mtu alionisikiza. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana Allahumma yassir lana umurana, Allahumma yassir lana umurana ma'a ar-rahati liqulubina wa abdanina was-salamati wal afiya fi ad-dini wad-dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Wahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la tajalna mimman khalafa amraka wa aswak birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wal afwan minkum.